This court is built for Africa.
Mahakama hii imetengenezwa kwa ajili ya Afrika and thugs like Putin, na majangili kama Putin. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's your think tank DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Wana Fuse, naomba tuipitie pamoja hii, alafu haya maneno nitayachukua nitaweka mwisho kabisa ili mtu kiamua kuyasoma mwenyewe uyasome, ila nitakuwa naitafsiri kwa ufupi. Sikieni ubabe huu, na actually naweza nikaita uhuni. Sikieni wenyewe, alafu tutane kwenye comment section tujadiliane, na wana group tukutane tujadiliane kwenye Fuse group.
This court is built for Africa.
Mahakama hii imetengenezwa kwa ajili ya Afrika and thugs like Putin, na majangili kama Putin. Nani kayasema haya maneno?
And for thugs like Putin was what one senior leader told me.
Anasema haya ni moja ya maneno ambayo niliambiwa na mmoja wa viongozi wa ngazi ya juu. Huyu mnamfahamu ni nani? Huyo ni ICC chief mkuu kabisa wa mahakama ya kihalifu ya Umoja wa Mataifa ambaye anaitwa Karim Khan. Aliambiwa na viongozi wa juu kabisa wa Magharibi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka kuhakikisha kwamba sheria ya kimataifa inafuata mkondo kwenye swala la Israel na Palestina. Haya mahojiano yalifanyika CNN. Sasa sikia vitisho ambavyo alikuwa anapewa.
As we know, the United States is not a party to the ICC, nor is Israel. Recently, when word came out that this may be happening at some point,
Anasema hivi karibuni baada ya taarifa kutoka kwamba arrest warrant, kukamatwa kwa viongozi wa, yani hapa tunaongelea especially Israeli na tunaongelea waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Haya ndio yaliyotokea.
U.S. senators
Maseneta wa Marekani na watu wa kwenye Congress ya Marekani, nishagusia kwamba Marekani wana bunge mbili, na naongelea neno bunge ili watu wawe rahisi kuelewa, kwa sababu nchi zetu watu na bunge moja, wao wana bunge mbili, wana Senate na wana Congress.
and U.S. Congress people, mostly Republicans, wrote you a letter signed
Walimwandikia barua huyu bwana Khan, mkuu wa ICC, ambayo ilikuwa imesainiwa na Senator Tom Cotton.
by Senator Tom Cotton, Mitch McConnell, Ted Cruz, Marco Rubio, and others.
Hayo majina yote yaliyotajwa ni wabunge au ni maseneta wa ngazi ya juu sana ambao wako very influential na wako very powerful.
This is the quote.
Mtangazaji ananukuu. Unajua haya ni maneno ambayo bila kuyasikia huenda usiamini. Haya ni maneno ambayo mtangazaji wa kituo cha CNN ananukuu.
"Target Israel and we will target you.
Yaani nikisema huu ni uhuni, huu ni uhuni, wanamwambia target Israel and we will target you. Ukiilenga Israeli na sisi tutakulenga wewe.
If you move forward with the measures indicated in the report,
Anasema kama ukiendelea kufuata utaratibu ambao umeandikwa katika ripoti,
we will move to end all American support for the ICC,
sisi tutalenga na kuhakikisha tunakomesha support yote ya Marekani kwenye mahakama ya kihalifu ya dunia.
sanction your employees and associates,
Tutawekea vikwazo. Tushaongelea kwamba Marekani anachojua yeye ni vikwazo, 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 kwamba tutawekea vikwazo wafanyakazi wako ambao wako chini yako, and associate na washirika wako,
and bar you and your families from the United States.
na tutakuzuieni wewe na familia yako na familia za hao washirika wako na wafanyakazi wako kuingia Marekani. Kwa nini wanaifanya personal? Unajua huu ni uhuni. Unamtarget vipi kiongozi ambaye anafuata sheria za kimataifa ambazo zimeandikwa na ziko wazi? Unamtishia yeye na familia yake na wafanyakazi wake. Kama huridhiki na sheria zilizopo, peleka mswada ufanyiwe marekebisho, lakini sio kumtarget kiongozi simply because anafuata sheria, na sheria hizi safari hii zinaenda kinyume cha matakwa yako na maslahi yako. Ikumbukwe Marekani na Israeli sio memba, sio wanachama wa mahakama hii, lakini bado wanamtishia mtu ambaye anasimamia maslahi haya. Unaona huu uhuni, unaona hizi double standards. Hivi ndio vitu ambavyo DJ Sma huwa niko against.
You have been warned."
You have been warned. Umeonywa. I say ni uhuni of the highest level.
Is that a threat?
Mtangazaji anamuuliza, is that a threat? Je, hilo ni tishio?
I think that's the plain meaning of it in
Anasema naamini hiyo ndo maana yake wazi katika Kiingereza, yaani kwamba ulichokitaja ni tishio.
English. You know, there's hotheads everywhere, and there's people that are mature statesmen and stateswomen and leaders.
There are those that have fidelity to something greater than themselves, whether it's their constitutions, but ultimately it's the rule of law.
Anasema unajua kuna watu wenye vichwa ngumu katika kila pande za dunia na kuna watu ambao wanaamini kwamba katiba zao au utaratibu wao ni bora kuliko wengine duniani kote. Lakini amesema but ultimately is the rule of law. Lakini juu ya kila kitu ni kufata sheria. Sheria ndo inayoongoza.
The good news is, I think for the last 2.5 years, we've had very positive engagement with the Biden administration in the United States.
Anasema lakini kizuri ni kwamba kwa miaka miwili na nusu tumekuwa na uhusiano mzuri, majadiliano na ushirikiano mzuri wa serikali ya Biden pamoja na Marekani.
We're working across a range of situations, whether it's in Ukraine or Darfur.
Anasema tunashughulikia mambo tofauti tofauti, iwe ni Ukraine mpaka Darfur.
And I've said to distinguished members on the Hill
Na anasema nimewaambia viongozi wa ngazi ya juu katika Hill. Ukisikia Capitol Hill, yani kwamba ndo makao makuu. Kwa ufupi ndo Washington, mji mkuu wa Marekani.
and to the administration that Rome Statute values are quintessential American values.
Nimewaambia kwamba Rome Statute values, sheria au misingi za Rome Statute values ni sawasawa na misingi ya Marekani.
Now, of course, this situation, unfortunately, lies on the San Andreas fault of international politics and strategic interests. And of course, I've had some elected leaders speak
Lakini anasema kwa bahati mbaya hizi sheria za kimataifa ziko kinyume na baadhi ya maslahi ya baadhi ya viongozi. Na anasema nimeambiwa, I had some elected leaders, viongozi waliochaguliwa, akimaanisha marais, speak to me, wakiniambia mimi, yani wameaddress yeye directly
to me and be very blunt.
katika njia ya wazi kabisa, yani straightforward, bluntly,
This court is built for Africa and for thugs like Putin, was
kwamba mahakama hii ya kihalifu, na hivi ndio vitu ambavyo tumepiga sana kelele fuse kufahamisha watu, lakini watu hawaelewi double standard zilizopo katika mashirika ya kimataifa. Wamemwambia kwamba ICC, mahakama ya kimataifa ya kihalifu, imetengenezwa kwa ajili ya viongozi wa Afrika na majangili kama Putin au Slobodan Milosevic kama mnakumbuka wa Kosovo, kilichotokea Kosovo. Hii mahakama imetengenezwa kwa ajili ya kukandamiza au watu ambao wanaenda kinyume na matakwa ya nchi za magharibi na Marekani.
what one senior leader told me. We don't view it like that. Grab what you can,
Kwa hiyo wamemwambia grab what you can, chukua utakachoweza, chukua unachokitaka, fanya ukitakacho.
take what you want, do what you will. We're not going to be dissuaded by threats or any other activities, because
Wamemwambia sisi hatutotetereka wala hatutotingishwa wala kutolewa kwenye mstari wa kufata sheria kwa vitisho vyenu.
in the end, we have to fulfill our responsibilities as prosecutors, as
Akasema mwisho wa siku ni wajibu wetu sisi kutekeleza wajibu wetu kama prosecutors, kama wasimamiaji na washtaki wa mahakama ya kimataifa kihalifu.
the men and women of the office, as judges, as the registry, to something bigger than ourselves, which is the fidelity to justice.
Kwa hiyo anasema kuna vitu ambavyo ni vikubwa kushinda sisi binafsi, ambavyo ni kusimamia sheria, the rule of law, fidelity of justice. Hapa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba hata sisi mkitutishia, mkituongelea vibaya na familia zetu na wafanyakazi wetu, lakini ni wajibu wetu sisi kusimamia sheria
And we're not going to be swayed by the different types of threats, some of which are public and some maybe are not.
na hatutotetereshwa na vitisho. Vitisho ambavyo vingine viko wazi, vingine ni vya sirisiri, vitisho vya hadharani na vingine ni vya sirisiri. Sasa jiulize, vile ambavyo ni vya sirisiri vitakuwa ni vibaya kiasi gani ikiwa hivi vya waziwazi ni vya kihuni kiasi hichi. Kwa hiyo kwa ufupi, mara nyingi sana huwa nikisema watu wanasema DJ Sma uko dhidi ya Marekani, huipendi Marekani. Naomba nikumbushie tena na niwafahamishe watu ambao hawaelewi. Siko dhidi ya Marekani wala wa Marekani. Niko dhidi ya policy makers wa Kimarekani, wale watu wa juu wenye kufanyaga maamuzi ambao wanakuwa very selfish, wanajali wao wenyewe, hawaheshimu sovereignty za watu wengine, hawaheshimu maslahi ya watu wengine, wanafanya vitu ambavyo hata kama kina madhara kwa wengine lakini kina faida kwao, wanajijali wao. Sasa fikiria mtu mkubwa kama Khan, mkubwa kabisa, mwenye cheo cha juu kabisa katika ICC, mahakama ya kimataifa ya kihalifu, unamtishia yeye na familia yake na wafanyakazi wake simply because wanataka kufata sheria. Israeli imefanya mauaji ya halaiki, imefanya genocide, vigezo vyetu vya genocide vimeonekana.
vimetimia, vigezo vyote vya apartheid vimetimia, anafata sheria alafu unamtishia yeye na familia yake na wafanyakazi wake. Na hii sio maneno matupu tu, ni vitu ambavyo rasmi vimeandikwa kwenye barua na barua ipo. Sasa hivi ndo vitu ambavyo mimi ukisikia nasema Marekani, ndo vitu kama hivi ambavyo mimi navikataa. Ila sio wa Marekani. Nishasema nina marafiki wa Marekani, nishafanya kazi na wa Marekani, nimeshafanya kazi na ubalozi wa Marekani, na nitaendelea kufanya nao kazi, na nitaendelea kushirikiana nao na kufanya nao kazi, kwa sababu wao hawajai kunionyesha ubaya. Tumeshirikiana vizuri, tumefanya kazi vizuri. Watu wenye matatizo na wenye kusababisha matatizo duniani ni hawa policy makers, ni wachache ambao wako juu, ambao ndo wanatunga na kufanya maamuzi katika ngazi ya juu kabisa Marekani. Hao ndo siku zote nikiongelea kwamba Marekani kafanya hivi, Marekani kafanya vile, ndo hao ambao naongelea. Sasa just imagine vitisho ambavyo anapewa huyu. Imagine watoto wake wawe ni wa kiume, wawe ni wa kike, wanajisikiaje? Baba yao anatishiwa. Imagine wale wafanyakazi, familia zao zinajisikiaje? Imagine huko mashuleni watoto wao wenzio wanawaongeleaje? Unajua ina a lot of psychological implications, ina madhara ya kisaikolojia, sio kwa huyu peke yake, bali hata kwa familia zao, watoto wao, kama wana wajukuu, wajukuu zao, katika mazingira yao ya makazini, katika mazingira yao ya shuleni. Just imagine. Wengi tunajua tulipokuwa wadogo kuna ule utani, unamtania mtu fulani, baba yako yuko hivi, mama yako yuko hivi, au kitu fulani yuko hivi. Tunajua ule utani na una madhara kiasi gani. Sasa just imagine watoto wake wako katika hali gani, au familia yake, au mama yake, au baba yake. It's very bad. Ni kitu ambacho ni kibaya sana na kina madhara ya kisaikolojia, lakini bado anapambana. Kwa hiyo ujue mpaka anakuwa wazi na mpaka anahojiwa wazi CNN, ujue vitisho ambavyo viko nyuma ni vikubwa zaidi. Na nishaongelea na nikatoa sifa sana kwa serikali ya Tanzania kuwa na msimamo wa kutokupiga kura dhidi ya Urusi katika hivi vita ambavyo vinaendelea Ukraine. Walipewa pressure kubwa sana. Naelewa kama mfuatiliaji wa geopolitics, naelewa ni pressure kubwa kiasi gani ambayo nchi yetu ya Tanzania na nchi zingine inapewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ina condemn au inapiga kura dhidi ya Urusi au dhidi ya nchi ambazo ni against Marekani na washirika wake. Several times tushasikia viongozi wa Kiafrika wanasema tunatishiwa sisi na familia zetu iwapo hatutapiga kura dhidi ya Urusi au mswada ambao umepelekwa na Marekani na Uingereza na washirika wao. Wanatishiwa binafsi, wana watoto zao ambao wanasoma nchi za nje, kwa hiyo wanaambiwa msipopiga kura au msipotusupport watoto wenu tutawafukuza katika shule au tunaweza tukawatengenezea kesi. Bahati mbaya viongozi wetu kutibiwa wanatibiwa nje, mali wanaweka kwenye benki za nje, assets majumba wananunua majumba nje, watoto wao wanaenda kusoma nje. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kukamatwa, kuwa leverage. So at the end of the day, hii nimetolea mfano mfupi, lakini unaweza ukaiangalia interview kwa urefu wake. Hii ndo pressure kubwa kiasi gani ambayo mkuu ambayo ni Khan anapitia kuzuiwa asitoe arrest warrant. Na isingekuwa hizi pressure tayari muda mrefu sana arrest warrant dhidi ya Netanyahu na mkuu wa majeshi wake na Ben Gvir na wengine zingekuwa zishatoka. Sasa juzi tumeona kwamba moja ya vyombo vya Umoja wa Mataifa vimetoa amri ya wazi ya kuiamrisha Israeli isitishe mapigano, lakini Israeli ilijibu, yani baada ya kutoka amri hiyo, kwa kuendelea kushambulia Rafah. Sasa tusubiri tuone sasa inapokuja kwenye arrest warrant itakuwaje. This time it's different. Kipindi cha nyuma Urusi ilikuwa ni dhaifu na ndio maana vitu vingi sana vilikuwa vinapita. This time ana balance. Na actually kuna makala ambayo nayatengeneza yanakuja ya ziara mfalme wa Bahrain kwenda Urusi na umuhimu wake na maana yake. Nini maoni yako mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section. Wana Fuse, join the dots kwa misingi ya facts and logic. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section.
Support yenu tunai really appreciate, inasaidia sana. And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wanafuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse Discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa
Then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga.
Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake.
Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.